Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Leo tunazungumzia Kanumba hayupo, lakini kesho kuna mmoja wetu pia atakuwa hayupo. Tunajifunza nini? Tunajifunza nini? Kuna jambo la kujifunza hapo. Yaani nilitegemea kwa ujio wetu wa hapa leo viwanja vyote hivi vingefurika, na haswa wale ambao waliokuwa karibu na yeye kwenye utendaji wa kazi, lakini hakuna. Hakuna. Ni jambo la kusikitisha, lakini inabidi tuwe walimu na mawakala wazuri kwa wasanii wenzake ambao walikuwa wakifanya kazi pamoja. Wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Sasa pengine anaona kwamba akishirikishwa kwenye jambo kama hili lazima zimtoke pesa. Hapana. Kitendo tu cha yeye uwepo wake hapa ni faraja kubwa sana kwa mzazi wetu hapa. Hata sisi tuliopo leo hapa, kila mmoja na majukumu yake. Lakini kwa nini tumevunja majukumu yetu kuja kuungana na mama? Ni kwa sababu ya upendo tuliokuwa nao. Ni jambo la kusikitisha, lakini ndo tulivyo Waafrika tulio wengi. Kuna kila sababu ya sisi wenyewe kupeana elimu. Tupeane elimu ya kutosha kwamba kuna maisha ya duniani na maisha ya kwa Mwenyezi Mungu peponi huko. Na pepo inatengenezwa hapa hapa katika ulimwengu wa dunia. Utakapoanza kufanya mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu hapa, ndo pepo yako ya kesho. Tusidanganyike na anasa za kidunia hizi tukaona kwamba ndo tumefika. Mwenzetu wa kutegemea leo yuko hapa, hakutegemea. Kwa nini tusijifunze? Kuna kila sababu ya sisi kujifunza kwenye hili. Amekuja ndugu yetu hapo kutoka Kongo, kaja kushiriki na sisi hapa, kazungumza machache ikiwemo kumuunga mkono mama kuifufua kampuni ya ndugu yetu Kanumba the Great. Tutaungana naye, tutashirikiana naye kuhakikisha kwamba tunainyenyua, kuitoa ilipo, kuipeleka mahali pengine kwa pamoja. Fikiria mtu katoka US. Fikiria mtu katoka US kuja kuungana na sisi, si jambo dogo. Kwa wajibu wetu ni kumshika mkono, kumuunga mkono aweze kufanikisha ndoto yake. Mama tunaye, tunamtumia kwenye kazi nyingi sana mama yetu, nyingi mno, lakini matumizi yake yamekuwa hayana thamani leo. Lazima tuelezane ukweli. Matumizi ya mama tunayomtumia kwenye kazi zetu nyingi leo hayana thamani. Nilitegemea kwa namna anavyojitoa kwenye kazi za wasanii wakubwa kwa wadogo, nilitegemea huu uwanja ukiwa huo umefurika kabisa, lakini leo hii yuko yeye na watoto wake wadogo. Wale watoto ambao walikuta ameshakuza wote hawapo. Ni mtihani mkubwa.
Asante sana. Nashukuru kwa nafasi hii daktari, kama nilivyokusikia ukijitambulisha.
Naam.
Kwa heshima ya wasanii wote wa Tanzania na Afrika, lakini kwa heshima ya mke wangu Mama Kanumba, labda nikatae leo. Mimi huyu baada ya mwanae kuondoka, mimi nikakaa naye karibu ili kumuondoa majonzi na naishi naye. Mimi ndo mme wake, ni rafiki yangu sana, nampenda sana na tunashirikiana katika mambo mengi. Mimi Kanumba sikubahatika kumuona, namuona kwenye TV, lakini ilikuwa ni ndoto yangu wakati natoka kijijini kwetu kuja Dar es Salaam siku moja nicheze naye. Na mapenzi yangu kwa Kanumba amekuja kutokana na majina yetu, Steven Charles Kanumba, Steven Charles Almasi. Na watu wanasema mimi ni fundi pia, Kwa sababu na yeye alikuwa fundi, naamini angebahatika kuniona, lazima tungefanya mambo makubwa, lakini Mwenyezi Mungu amempenda sana Steven na sisi tuliobaki tuendelee kumwombea. Niwapongeze wasanii ambao wamefika. Hili ni jambo kubwa na sio kwa maonyesho. Mimi naamini ni msukumo wa ndani wa hisia, ni Mungu amewatoa mlikotoka. Mimi nimenyeshewa mvua na nimekaukia njiani baada ya Mama Kanumba kuniambia kwamba leo ni siku ya Kanumba Day, mimi nilisahau. Na nimetoka Arusha, nimeingia asubuhi ya leo kutoka Arusha, hata sijalala, lakini nikasema sioni sababu ya kutokwenda. Nashukuru sana kwa nafasi hii.
Asante sana. Asante. Karibu.
Shukrani. Kwa majina naitwa Gilead Severin Kahema almaarufu Masai Nyota Tatu. Wale wa zamani walikuwa wakinifuatilia kwenye vipindi vya zamani, Vituko Show. Nilikuwa naitwa Masai Nyota Mbofu. Kwa sasa hivi natambulika kwa jina la Lebo. Nimejumuika hapa kwa siku ya leo kwa sababu hayati Steven Charles Kanumba ni msanii, ndio msanii pekee ambaye alinishauri kucheza karia ya Kimasai kwa sababu nilicheza, alikuwa director wangu kwenye kazi moja ilikuwa inaitwa Lugha ya Kigeni. Kabla ya hiyo kazi nilicheza naye Family Tears, nilibahatika kucheza sini moja. Hiyo inanikumbusha mbali. Pia alikuwa ni mtu wa karibu sana. Kipindi ambacho alicheza, alifanya kazi nyingine. Yani akaniita nikacheza, anyway nikacheza sini moja. Pia kazi ya pili ilikuwa inaitwa Hero of the Church. Baada ya hapo sikuweza kufanikiwa kucheza naye kazi nyingine, nikaendelea na comedy. Kwa sasa nipo kwenye tamthilia nyingine inaitwa Jia DSTV pale, lakini nimejumuika hapa siku ya leo kwa sababu ni mtu amenigusa sana, msiba wake ulinigusa sana. Msiba huu ulitokea nikiwa Songea na marehemu Sharo Milionea. Tulikuwa hotelini, msiba tunaona kwenye TV, tukashindwa kuwahi kwa siku ile, lakini naye pia Sharo naye aliondoka. Kwa hiyo ni mapigo mawili yalinikuta makubwa sana kwa kipindi kile. Nimebaki kama legend wa miaka ile kwa kipindi kile. Leo ikabidi nihudhurie hapa japo nilikuwa na vikao vya Chama cha Mapinduzi kule mtaani kwangu Zingiziwa Chanika, lakini nimebidi ni cancel, na pia nina msiba mwingine mtaani kwangu pia kuna raia amefariki pale, mimi ni kiongozi lakini nimeshindwa kuhudhuria pale. Nimeomba hudhuru kwa sababu huu ni mkubwa pia sana, kwa sababu ni kwenye tasnia na pia ni mtu ambaye alikuwa ni wa karibu kwangu. Mama yake pia ni mama yetu kwa sababu tupo naye kwenye tasnia, tumekuwa tukionana kwenye tasnia, tukipeana ushauri hapa na pale, lakini pia mi ni mmoja kati ambao nimeona nishiriki kati ya wasanii ambao tutashiriki tuweze kumpa moyo mama yetu, na jambo nililolisikia leo hapa ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu aliwekee mkono ili liweze kufikia malengo, na pia mama yetu tuweze kumbeba kwa pamoja. Kwa wale wenzangu ambao hawajafanikiwa kufika, aidha walikuwa na dharura au wengine walikuwa wameamua tu kuona labda wasifike kwa kutingwa na mambo mengine, lakini kokote walipo sisi tuliofika tumewawakilisha. Itoshe tu kusema nashukuru. Tuendelee kumwombea ndugu yetu Steven Kanumba, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Amin.
Wote tuseme amina, na pia tuendelee kupambana, mama yetu tusimtupe, tuwe karibu naye kwa sababu sisi ndio tuliobaki wa kumliwaza pekee.
Amin.
Asante.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jamani Waislamu wenzangu, asalamu alaykum. Mimi sina maneno mengi ya kuongea, kikubwa napenda kuwashukuru sana wote ambao mmeweza kufika hapa katika hii siku ya kumbukumbu ya ndugu yangu kipenzi Steven Charles Kanumba ambaye ni mwenzetu alitangulia mbele za haki miaka 13 sasa hivi. Na pia nawashukuru kwa sababu ni wachache ambao wanaweza kukumbuka na kuthamini siku ya mtu. Kwa hiyo mtu kuacha kazi zako kufika mpaka hapa kushirikiana na mama kiukweli ni kitu kikubwa sana. Na pia tunawashukuru pia watu ambao wanajitolea kwa hatua moja au nyingine kuweza kuwekeza, kuweza kuzidi kuipambania tasnia yetu ya filamu na kwa nyanja tofauti tofauti ambao wameweza kufika hapa leo, pia naweza kuwashukuru sana. Lakini kikubwa ambacho kipo jamani, tusimtupe mama. Mama ni mzazi wetu. Mama ni mzazi kama mtu mwingine aliye na mzazi wake nyumbani, Nadhani katika sisi wote tuliokuwepo hapa, mama anaumia zaidi ya sisi wote, kwa sababu kuna situation anapitia ambazo anatamani kama mzazi angekuwepo mwanangu, lakini pengine anatamani kama mzazi kuona angekuwa kama watoto wengine ambao wapo sasa hivi, lakini Mungu hakuweza kufikisha huku kote. Na pia mwanae pia alikuwa na ndoto kubwa tu, Kanumba alikuwa na ndoto kubwa ambazo alikuwa anahitaji kuzifikia, lakini kabla hajazifikia na kabla hajatimiza zikaweza kuwa ameweza kutangulia mbele za haki. Kwa hiyo tusimtupe mama jamani, tusitupe familia, tuweze kumpa ushirikiano wa hali na mali ili kusudi. Yani si lazima uambiwe mama basi wewe mjali, useme bana mimi napata 200 basi 100 kila siku nitakuwa nampekea mama. Hapana. Hata kiushauri tu, kimawazo, kumtembelea na kuweza kumweka karibu ni moja ya kumjali mama. Lakini pia natumai wote tuliokuwepo hapa, wengi asilimia kubwa ni wasanii na wote tunafanya sanaa zetu mbalimbali. Mimi napenda kuambia kwamba tusikate tamaa. Tusikate tamaa, tupambane. Sanaa yako, maisha yako yako mikononi mwako wewe mwenyewe. Ukijikatia tamaa ndio na wewe utakapoondokea vile vile, yani utakavyojiachia na kila kitu. Usikate tamaa. Pambana, useme milango ilifunguliwa, mimi ni nani nisiende kupita ile milango na nikavuka zaidi na zaidi. Kesho kesho kutwa mimi ndo nikaongelewa nikiwa bado niko hapa duniani na mimi nikiwa ni kijana. Kwa hiyo natamani kila mtu afikishe ndoto zake. Natamani kila mtu afate nyayo za Steven Kanumba na wasanii wengine waliokuwepo. Tusikatishane tamaa, endelea kila mtu apambane, lakini kikubwa zaidi ya vyote tuendelee kumuenzi Steven Kanumba. Na kikubwa zaidi naweza nikasema kwamba sisi kama wasanii tufanyeni kitu ambacho miaka inaenda, sasa hivi ni miaka 13, lakini kuna mtoto wa miaka 15, 16 anasikia tu Steven Kanumba, hajui nini alikifanya. Kwa hiyo tunakoendea mbele tuweze kupata hata kama ni documentary au ni filamu ambayo imechezwa ikaweza kuishi miaka na miaka. Sio kila siku tutakuwepo kuelezea yale mema aliyoyafanya. Kwa hiyo akiwa anaangalia, nadhani hivyo ndio vitu ambavyo vinaishi zaidi, si ndio? Kwa hiyo mimi nadhani hilo kitu kitafanyiwa process kiweze kufanyika ili kiweze kuishi zaidi. Na nashukuru Mungu kama hivyo kampuni ya Kanumba The Great inaenda kuwepo hewani soon as possible. Kwa hiyo mengi yatafanyika makubwa tu kupitia hivyo, akishirikiana na kampuni zingine tofauti ambazo na sisi pia tuko nazo, kushirikiana na mimi pia Empire Lokoma na vitu vingine. Asanteni sana, sina mengi ya kuongea, nawashukuruni sana. Tuendelee kuwa na umoja huu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Halima Hemedi Mndeme, jina la sanaa nadhani wengi wananifahamu, mimi natumia Mama Masai. Mama Masai. Jamani, yani kiukweli kuna vitu alivyoongea huyu wanko, yani vimeniuma, alafu vimenichoma. Niseme kwanza mimi nimeanzia Kaole Sanaa Group na mdogo wangu Johari na marehemu Steven Kanumba. Nimemlea kwenye sanaa na mama yake ni rafiki yangu toka miaka ile mpaka leo, yani hatujawahi kuachana hata siku moja. Lakini kiukweli tumefanya kazi kubwa sana na huyu mama. Kinaniuma kwa sababu hata jana nimeona voice over zake kwenye magrupu kama matatu, manne, matano bila kukosea, akiwaambia watu jamani, kesho ni Kanumba Day, kesho ni Kanumba Day. Lakini nikiangalia hapa hata mmoja wallahi lazima simuone. Mimi nilikuwa na safari leo ya Dodoma, kuna kazi naenda kufanya kesho, lakini nimeacha nikasema sitaweza kwenda, siwezi kumwacha huyu, ni mwenzetu, tuko naye kazini. Kwa nini leo niende nimwache mwanamke mwenzangu? Jamani, wasanii tupendaneni, tuwe na mshikamano, tusiangalie huyu ni nani na huyu ni nani, tuache matabaka. Ameongea mengi sana anko wangu, ameongea mengi mdogo wangu Johari. Hebu tuyafate yale aliyoongea, wale yaongea. Ameongea kuna Masai mwenzangu huyo hapa jamaa, tuko naye Jia kule kwa Azizi, tamthilia ya Jia naye tuko naye, na kuna ameongea msanii mwenzangu Almasi. Yani yote mimi naona ni kwa ukweli, yani yanauma kwa kweli. Yani nikiangalia zile voice over alizozituma jana umama kwenye yale magrupu, hakuna hata msanii mmoja yuko hapo. Ni hatari sana. Naangalia hapa ni wasanii tunayewaona hapa ni watoto wadogo, wengi ni ya underground, yani wale watu wakubwa, yani wale wasanii tunayewajua walifanya kazi na Kanumba hatuwaoni. Tuache matabaka wasanii, Niseme tu labda nimalizie, mimi ni Mmasai jamani, Kiswahili vizuri sijui, na donoa donoa, najitahidi kudonoa donoa, lakini naomba na yule jamaa pale Kavitani aje azungumze hata mawili matatu, sijifiche sana Kavitani. Asanteni jamani, upendo, upendo, upendo wasanii.
Asante sana, asante sana.
Amani ya Bwana. Jamani, mimi naitwa Kaftani. Sina mengi ya kuzungumza. Mimi nilikuwa ni msemaji wa waigizaji wote Tanzania nzima. Kwa hiyo wasanii wote, sidhani kama kuna msanii asiyonifahamu. Ukiona amenifahamu, hanifahamu labda kaingia jana. Na kila msanii yoyote akiwa anahitajika, nilikuwa napigiwa mimi kwa sababu namba zao zote mimi nimeweka katika mafaili. Kwa hiyo hawa wote, ndugu yetu huyu ametangulia mbele za haki, mama bado tupo naye. Labda kuna baadhi wengine hawajatokea. Kuna msanii wetu mwenzetu aliyekuwa rais wa shirikisho la filamu Elia Mjata amefiwa na mtoto wake wa kwanza. Saa hizi wanazika kule Korogwe. Kwa hiyo kuna wasanii wengi wameenda Tanga kuzika. Kwa hiyo unaona kuna baadhi wengine tuko tunachati nao wapo huko. Kwa hiyo walikuwa wanatamani wengine kufika katika maeneo haya, lakini kutokana na sababu kama hizo, kuna msanii mwenzetu na alikuwa ndo rais wa shirikisho la filamu mstaafu. Kwa hiyo akasema ngoja tukamunge mkono. Mimi mwenyewe nilikuwa niende huko. Lakini sasa kutokana na mimi problem jirani yangu na yeye kuna mtu amefariki, amefiwa na mamake mkubwa, nikasema ngoja nizike.
Sijakuelewa kunielezea la leo.
Bora. Kwa hiyo tuzungumzie kwa sababu kama kwa leo kikubwa ni kumwombea tu mwenzetu. Sisi tumeshirikiana naye kwa hali na mali, na mama tupo naye, na mama nyumbani kwake sidhani kama kuna mtu hajafika. Wote tunakwenda mara kwa mara kwa mama. Na vile vile mimi ni jirani yangu sehemu aliponunua mwanae, wote tunakaa sehemu moja. Kama ngopo hai tungopo tunakaa wote mtaa mmoja. Kwa hiyo bado ile eneo anaendelea kuishi mwanae, lakini na mimi nakaa hapo hapo mtaa mmoja. Kwa hiyo kama ngopo hai wote tuko tunaenda kununua wote sehemu moja. Kwa hiyo ingopo kijiji kile kama ingopo hai kijiji kinaitwa Kanumba. Lakini sasa kutokana na mwenzetu ameshatangulia mbele za haki, nyumba ipo.
Sasa mimi nafikiri ndugu zanguni, sina mengi ya kuweza kuzungumza. Ndugu yetu ni huyo, ametangaza nia nzuri hapa na wote tumesikia kwamba lengo ni kumshika mkono mama katika kuinyenyua kampuni ya ndugu yetu. Lakini hata sisi pia tuko bega kwa bega na yeye kuhakikisha kwamba tunalifaulu hilo. Mama tunaye, tunamshirikisha kwenye kazi nyingi. Kuna kazi yetu ambayo iko mbele yetu, African Spirit, ni tamthilia hiyo inakuja, ambayo itaenda ikajumuisha wasanii wote wa baadhi ya wasanii wa Afrika Mashariki watakuwepo katika tamthilia hiyo. Tayari imeshaanza kushutiwa, mama akiwemo. Kwa nini tusimuunge mkono? Yaani kwenye matukio kama haya muhimu ambayo yanamhusu tunamuacha. Tukiwa na shida tunamfuata. Huo ni msiba. Na ndio maana nilikuwa na safari tarehe 5, kanishirikisha jambo hili, nikaona ni muhimu zaidi kwa sababu tunamtumia kwenye tamthilia yetu. Leo hii kuna changamoto kama hizi muhimu, unamwambia mama, mimi niko safari bwana, haipendezi. Nililazimika kuahirisha tiketi ya ndege. Kama mnavyojua, unapo cancel lazima uongeze pesa nyingine kwa ajili ya jambo hili. Sio swala la kitoto. Kwa tujifunze kulingana na makosa yetu. Mimi naomba nitoe shukrani za dhati kwa niaba ya wote mlioshiriki zoezi hili la leo, dua na sala kwa ndugu yetu.
Amen.
Nafikiri mwanzo nilianza bila kujitambulisha, wengine pengine hamnifahamu. Mimi kwa majina ni Dr. Riziki Mkali Malela, ni daktari wa tiba asili na tafiti za mitishamba. Lakini pia kupitia shughuli yangu hiyo hiyo nayoifanya, nikaona kuna kila sababu ya kuweza kuandaa tamthilia ambayo itahusu ukuu wa Mwafrika. Nikaipa jina African Spirit, ambayo kwa sasa imeanza kushutiwa.
Nafikiri wako sijui episode ya ngapi, wanajua waandishi wenyewe huko. Iko mbioni, itajumlisha wasanii wa ndani na nje ya Tanzania. Lengo ni kuweza kutengeneza mjumuiko mmoja, African spirit kweli, kwenda kuona ukuu wetu wa asili uko namna gani. Wazungu wametumia muda mrefu kupotosha, kujaribu kuweza kuididimiza Afrika, lakini sasa tupo kwa ajili ya kuweza kuiibua na kuona kwamba sisi, ili watambue kwamba sisi ndio waanzilishi wa kila kitu kilichopo kwenye ulimwengu huu. Kwa kupitia tamthilia hiyo itakuwa na mambo mengi sana yanayoizungumzia Afrika kwa ujumla na Waafrika.